Kumla mwanawe husema ana harufu kama ya mbuzi. Katika maisha haijalishi bidii na jitihada zako kazini, usipohitajika mahali utenguliwa tu. Yeyote anaweza kuondolewa alipo, ila chukua tahadhari. Naam, ahlan wa sahlan na marhaban bikum mpenzi mtazamaji, na assalamu alaikum popote ulipo. Asante sana kwa kuchagua taarifa zetu hapa ndani ya runinga ya ADDTECH. Karibu basi ni kupashe. Nafahamika kama Habiba Hamisi. Hivi sasa tupate muhtasari wa habari. Rais William Ruto apongeza rais mpya wa Botswana Duma Boko. Kampeni za mwisho za Trump na Harris. Ratiba ya KCSE inaendelea. Tamasha la Tusker Oktoberfest la fana.
You know what it is? Respect who? The OG motherfucker.
Brookside yapania kuongeza sehemu yake ya soko mashuleni.
What we've done with this conference and the partnership, we've decided as an organization to sponsor the conference with 1 million shillings.
Wito kwa Afrika kuimarisha njia za fedha kwa maendeleo endelevu.
To evolve ways and also share more about the learning that we can also get from others who have been able to practicalize some of these ideas that can also be catalytic even in other parts of Africa.
Kenya yaongeza juhudi za kuweka afya moja.
Successfully implementing a One Health approach. The other thing is coordination.
Cheruiyot kuweka msimamo wa kushiriki ligi ya Diamond kwa ajili ya maandalizi ya Tokyo.
Better start from Coleman this time, but Kerley's already into his running. Simbine with a bit of work to do. But
Shukran sana na karibu kwenye Kurunzi Jioni. Rais William Ruto amepongeza rais mpya wa Botswana Duma Boko kwa ushindi wake katika uchaguzi. Kupitia ujumbe aliotuma kwenye mitandao wa X, Rais William Ruto alisema ushindi wa Duma ni ishara ya imani ya wananchi wa Botswana katika uongozi wake. Rais William Ruto pia alieleza kuwa ana matumaini kuwa uhusiano baina ya Kenya na Botswana utaimarika zaidi chini ya uongozi wa Duma. Rais Ruto alimtakia Duma heri katika jukumu lake jipya kama kiongozi wa taifa hilo na aliongeza kuwa ana matumaini kuwa ushirikiano baina ya mataifa haya mawili utaleta mafanikio kwa watu wa pande zote mbili.
And I pledge with every fiber of my being that I will do everything I can not to fail, not to disappoint.
Wagombea wa urais Donald Trump na Kamala Harris wanafanya mikutano yao ya mwisho kabla uchaguzi wa Marekani. Trump anaendelea kusisitiza kuimarisha sheria ya uhamiaji na alitangaza mpango wa kutoa ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa kutoka Mexico ikiwa hawatazuia wahamiaji kuingia Marekani. Kwa upande wake, Harris alisema kuwa Marekani iko tayari kwa mwanzo mpya na akaongeza kuwa kampeni yake imehamasisha watu kuhusu ndoto na matumaini yake kwa nchi.
You ready? In one of the most consequential elections of our lifetime.
But all I can say is on Tuesday, just go out and vote, and we're going to close this thing out, and it's going to be party time. It's going to be party time.
Mtihani wa KCSE, Kenya Certificate of Secondary Education, umeingia siku yake ya pili ambapo wanafunzi wanatarajiwa kufanya mtihani wa hisabati, karatasi ya kwanza asubuhi na mtihani wa ufahamu wa Kiingereza ukitokea kuwa mchana. Mtihani huu ulianza Oktoba 22 na utamalizika kwa mtihani wa vitendo ambapo unafanywa siku za Ijumaa pekee.
So far, we have not had any major security incident to be worried about, and we expect that this is going to be the situation throughout the rest of.
And we are prepared to ensure that our children transit very smoothly.
We've also been funded with another 1 billion shillings to retool teachers.
This year the rules are very, very strict. The exams are They've got some security features, the papers are secured. We are ensuring that there are no phones in any particular center, and if you find somebody is insisting that they want to be there with the phone, it is an offense. We can take disciplinary action against them or move them. So
Tamasha la Tusker Oktoberfest limevutia wengi likiwa na burudani kutoka kwa wasanii wa Kenya kama Khaligraph Jones na Nviiri. Tamasha hilo lilifanyika katika The Orchid Lounge na Grill. Lilikuwa na sherehe nyingi zikiwemo nyama choma, muziki wa densi na burudani kutoka kwa DJs maarufu kama DJ Pierra Makena na Bridget Wambua. Meneja wa masoko wa Tusker alisema kuwa tamasha hilo limekuwa na mafanikio makubwa na limewezesha wasanii wa Kenya kuonyesha vipaji vyao mbele ya mashabiki wao.
Woi, woi, Johnny Kubaya, Johnny Kubaya, Johnny Kubaya.
Johnny Kubaya, Johnny Kubaya. Nasema woi, woi, woi. Heno, kata kitu. Haupendi mangoma za Kenya. Ati utambui Oti. Weka volume. Sipendi mangoma za Kenya. Upendi mangoma za Kenya. Wewe utambui Omolo. Masaupo yuni. Msikia tu haya madini. Hapa, hapa, hapa. Kuna wase wanapenda hip hop bro. Kiki tutakipeleka udaku. Mziki tunazitokota ndani ni dombolo. Is vipi? Na wacheki kama dis na kwa mikono nimeshikilia tambla. Gari nimekuja nao pia ni Wrangler. Game chafuka mwenye niko na dandruff. No wonder mimi nafuta na kila Sandra. Akina chora pale wako juu ya Honda. Birthday boy tumewapigia pamba. Tuwachanganya mkitu na ohangla. Sikia. Kama una God. Kama una God. Kama una God. Msina worry. Msina worry. Jumina kukotia fair. Ngoma zangu.
Na mswadakta mtazamaji, taarifa hiyo inatupelekea mapumzikoni. Endelea kutazama runinga ya ADDTECH.
This pain is excruciating.
Alexa, Alexa, what's wrong? Hebu tuende kwa nurse wewe, twende. Nurse Elena, Nurse Elena.
Karibu tena, tuandamane hadi tamati. Brookside Dairy imeeleza nia yake ya kuongeza sehemu yake ya soko kwa kushirikiana na taasisi za elimu. Kampuni hiyo inalenga kutoa maziwa yenye ubora kwa shule mbalimbali kote nchini ili kuboresha lishe ya wanafunzi, hivyo kuimarisha uwezo wao wa masomo. Linda Obado, meneja mkuu wa masoko wa Brookside, alisema kuwa kampuni hiyo itaendelea kuboresha bidhaa zake ili kufikia mahitaji ya wateja wake.
This conference and the partnership, we've decided as an organization to sponsor the conference with 1 million shillings because we understand what the partnership between us and head teachers can do for our children in the schools. So Brookside as an organization, we're very key in three things that are very important to us.
Mkutano wa AVPA African Venture Philanthropy Alliance unaendelea Nairobi, usisitiza umuhimu wa Afrika kuimarisha mbinu za kifedha ili kuweza kutimiza malengo ya maendeleo endelevu SDGs ifikapo mwaka 2030. Wadau mbalimbali wamekusanyika kujadili jinsi ya kuhamasisha uwekezaji kunradhi wa kijamii kwa kutumia mikakati inayosaidia ukuaji wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii barani Afrika.
Mkutano huo pia unalenga kuanzisha mifuko ya pamoja kwa ajili ya uwekezaji wa kijamii katika sekta muhimu barani Afrika.
I'm Abel Wakama. I am Director of Programs at Leap Africa. Yes, really excited about the inaugural AVPA conference. And when it came up earlier this year, we're thinking through what's going to be different about it. But one thing is very clear. The discussions around venture philanthropy, impact investing, social entrepreneurship, and really promoting and emphasizing social consciousness, I think it cannot be overemphasized or overstated. There needs to be those regular and continuous discussions because that's what brings more awareness, more visibility. What I'm hoping this conference will do is to bring people who are not necessarily actors yet into the room so that we can convert them to become strong investors in impact and impact-driven businesses, and so they can start to see the merit and the value in being socially conscious when it comes to business decisions. And I think these types of conferences and this AVPA conference specifically will do just that.
My name is Ojay Bagba. I serve as the program director for Ishtoram Foundation. So the upcoming AVPA conference definitely focused on catalyzing Africa's sustainable growth. That's something we can't talk too much about. Sustainability is a key topic for all stakeholders, and having an opportunity to also have a conference where people can come together across the continent, really, to evolve ways and also share more about the learning that we can also get from others who have been able to practicalize some of these ideas that can also be catalytic even in other parts of Africa.
Kenya inafanya juhudi za kuimarisha mkakati wa One Health ambao unalenga kuunganisha sekta mbalimbali kama afya ya binadamu, wanyama, mimea na mazingira ili kuboresha afya ya taifa. Wataalamu wanasema kuna umuhimu wa kushirikiana kwa sekta hizo ili kubadiliana au kukabiliana na changamoto na mabadiliko ya tabia nchi, kupotea kwa viumbe hai na usimamizi kwa taka. John Mumbo, afisa wa Neema, alisema sekta ya mazingira inapaswa kuwa sehemu ya mkakati huu wa One Health.
One Health is an approach that integrates different disciplines, looking at human health, animal health, plant and environment health in an integrated manner, and bringing together various disciplines and various communities to approach handling of disease from that integrated and coordinated perspective.
One Health is an approach where we look at the health of the ecosystem by considering humans, animals, wildlife, and the environment health all together at the same time. And it's important because all of these issues are interlinked. As a veterinarian, if I think about diseases, the ecosystem health is extremely important for emergence of diseases. Example, like the current pandemic, we cannot ignore that multiple factors may have led to it.
Key factors that are very important for our effective implementation of One Health in the country, I think one key factor here is a collaboration, effective collaboration, where we have got different government agencies, and let me say also partners, being able to link up and collaborate the efforts that they are putting towards a One Health approach in their various activities that they do.
A key thing is funding. Funding is a very critical component in terms of there's need to coordinate the activities that are happening across board so that then they can also be focused and targeted towards one specific goal. The other thing is also just knowledge, getting more knowledge about One Health so that we understand it better.
Working together, providing government, providing the necessary resources and research. I will also mention that research is very important because it is through research that we improve the detection of these diseases. We improve the methods for controlling them, like developing vaccines, developing diagnosis. If we cannot detect disease, then it can spread in a population uncontrolled.
As a country, We are at a fairly good place where One Health is concerned, because we have different sectors that are implementing One Health approaches to solving some of the national issues.
Successfully implementing a One Health approach. The other thing is coordination.
Reynold Cheruiyot, mshindi wa mbio za mita 1500 kwa vijana chini ya miaka 20 mwaka wa 2022, amepanga kupunguza ushiriki wake katika mkutano ya Diamond League mwaka 2025 ili kujiandaa kwa mashindano ya dunia huko Tokyo. Cheruiyot anasema kuwa uzoefu aliopata kwenye mashindano ya dunia huko Budapest utamsaidia sana katika maandalizi ya mashindano yajayo, akilenga zaidi kuimarisha stamina na uvumilivu wake kwa kuanza na mashindano ya nyika.
Twitch in the block there from Blake, I think, but Fred Kerley rises fast. Coleman getting his leg turnover better here in the second half of the race. Coleman fighting hard for the finish line. What a run!
Kwa sababu ya muda, mpenzi mtazamaji, na kuacha na kitendawili cha siku. Bibi mkongwe anapepesa ufuta. Bibi mkongwe anapepesa ufuta. Je, hicho ni nini? Zungumza nasi kupitia nambari yetu ya simu na arafa 0770062056, ama ukipenda pia mitandao yetu yote ya kijamii at ADDTECH TV Kenya, hashtag Kurunzi Jioni. Nafahamika kama Habiba Hamisi. Maasalam, hadi wakati mwingine.